Yes. Bwana, sherehe ni msumeno ambako itamkuta Kamanda Nyange kutoka kule Kilimanjaro ambaye ni afisa magereza baada ya kukutwa na hatia ya kumshughulikia mtoto mwenye umri wa miaka 13 ambaye ni mwanafunzi.
Unajua ile dhana ya madereva wa mashua kwa nini wanakaa nyuma?
Yes. Kukaa nyuma.
Umeelewa vizuri? Kuna maana pana sana.
Kuna maana pana.
Hivi kwa nini wanakaa nyuma?
Ili wawaone wenzi wao wanaowaendesha.
Wanawatanguliza nyinyi bwana.
Na mfano huu pia umechukuliwa na magereza.
Ndio.
Kawaida maskari magereza bwana akai mbele. Anakaa nyuma.
Sasa umeona? Na ndio maana nikatolea huu mfano kwamba kumbe vyote vile ambavyo vinatendeka na vinawafanya watu waende kule, na yeye huwa anawasimamia katika yale wanayoyafanya kule. Umeelewa? Yeye huwa kama dereva ama nahodha wa mashua.
Kama dereva.
Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo dereva huyu umemshinda udereva.
Au alikuwa na magengeza?
Inawezekana kwa shetani
Unajua ikifikaga stage kama hiyo kuna mambo mawili yanazungumzwa. Cha kwanza kama ulivyozungumza profesa.
Ndio profesa. Ndio Profesa Jafet.
Hapo sawa pia. Cha kwanza anazungumza, anasema ya kwamba bwana hili shetani kanipitia.
Wanamsingizia shetani.
La pili, tatizo la afya ya
Huyo mnyonge wao.
Ya akili.
akili. Yaani kati ya hivi viwili watu wakifanya matukio kama haya ama ule huwezi kuyakosa.
Sababu zao hizo mbili tu.
Hizo mbili.
Ya tatu inakuwa ya kujificha ficha ile labda kuna mahitaji ya nguvu za kiza.
Ushirikina, masuala.
Sasa kuona shetani amepita kweli, kwa kusema shetani amenipitia.
Tuwaulize hawa ambao wanayafanya matukio na kutoa hizi sababu.
Sasa
Alafu sasa kuna kitu kimoja ambacho pia
Unajua kuna wakati
Hapo.
kina